Babu Idi, nikurudishe kwenye issue ya Juma Lokole bwana. Mwanzo ulisema kwamba Juma Lokole ni mnafiki sana. Way back kipindi Vanny Boy anatoka na bwanadada. Wewe unahisi alikuwa support mahusiano yao?
Nani wakati alikuwa kipindi kile alikuwa na support. Alikuwa na support sana na wakati anatoka na Paula. Alikuwa na support lakini alikuwa anaingia na kutoka kwa sababu Diamond nani Juma Lokole anataka chance. Yaani chance ya kupenyea. Akiona kwamba kuna milango imefungwa kidogo anakuwa hawezi kuingia. Kwa hiyo hata kwa Faima, kwa nini anamchukia Faima? Ni kwa sababu alitaka upenyo pale kwa Faima. Akaona Faima milango imefunga.
Kavimba.
Kwa hiyo hata huku pia alitaka upenyo, akaona kwa Vanny Boy pia upenyo umefungwa. Kwa hiyo niingie wapi? Ndio kaingia kule.
Kwa hiyo sasa hivi anajihalalisha ni familia ya Marioo. Tumeona pale.
Amejalalisha hivyo. Na ngojeni kwanza mapiano ikipita utaona kama bado atakuwepo kuna upenyo ule ule au itakuwaje.
Okay.
Tutakuja tuone.
Okay.
Maisha si yanaendelea bwana.
Yeah.
Si ndo queen wetu Paula yuko pale. Na yeye Juma Lokole kama msemaji wa familia akasema ni biashara, popote kwenye hela wao wanaitafuta. Basi sawa tuyaone.
Anko kama anko.
Anko kama anko basi tuyaone, lakini kimsingi mimi sijakubaliana na sana kama mwenendo wa maisha ya kimahusiano kama binti kufanya vile, yani kitu cha ajabu. Hata kujibizana sio kitu kizuri, kwa sababu inaweza kaja kubwa afu likaja kuwa vizuri, itakuja kuwa taswira mbaya tena.
Kuna watu wanaona kama Rayvanny kakosea kuingilia, angeacha kwa sababu yeye tayari bwana naye tayari. Kwa hiyo ile kujibishana kama anaona kama anajishusha hadhi yake na nini. Wako sawa watu wanaosema kama anajishusha hadhi yake.
Analinda miliki yake, analinda kilichokuwa cha kwake, sio? Umeshanifahamu vizuri. Alishang'atwa na nyoka, kwa hiyo lazima hata akiona ameguswa na jani, sio anafanya nini, anashtuka.
Yeah.
Kwa hiyo mara kwanza hivyo pengine ilianza hivyo kimzaa, akaja akachukuliwa mwanaume. Sasa hivi analinda miliki yake, sio? Umeshanifahamu vizuri, analinda miliki yake hivyo namna hiyo.
Hofu ya Marioo unahisi ni nini? Kwa sababu kama tumeona Vanny Boy ameweza kutoa kauli kwenye Instagram, lakini Marioo kama baba ambaye sasa hivi anamtawala Paula amekuwa yuko kimya. Unahisi hofu yake ni nini?
Alafu anajua ukiona wanavutana vile wanapendana. Kwa hiyo siku yoyote inaweza ikalipuka. Siku yoyote anajua kabisa chochote kinaweza kikatokea hapa kati.
Jambo lolote.
Ushanifahamu vizuri? Yaani chochote, ndio maana akaona katulia, kwa sababu anajua kabisa ex sio kumwekea mdhamana. Sio kuwekea mdhamana.
Saa yoyote
Muda wote ananyoa. Kwa hiyo ukijifanya mdomo
Kwa hiyo Marioo ameamua tu kuwa mpole.
Kao lazima uwe mpole, anajua muda wote akiamua yule bwana yule. Akipiga tu macho alikuona.
Aimbiwe na jimbo jingine.
Chuma hicho hapo.
Hivi ule urafiki wao ina maana sasa hapa ni wa kirafiki sasa kati ya Chui na Badi.
Wewe mtu anakugongewa utapata rafiki. Tusifanyane hivyo bwana. Wewe nikuulize, unajua kabisa labda okay, labda mwanangu hapo kabla mimi kumuoa mke wangu na kufahamu kabisa wewe ulipita tutakuwa una ushikaji gani? Yaani kwa mimi utakuwa unanichola nda, kwa hiyo mwamba naye, yani unajua zile, yani hapana.
Sio kinafiki, lakini Babu Idi, nataka tusikie neno kutoka kwako. Unahisi Paula anafurahi sana sasa hivi alivyokuwa na Marioo tofauti na alivyokuwa na Vanny Boy kwako?
Naona anafurahia kwa sababu kuna mambo pia amefunguka kama tuseme mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Saizi Paula unaona kabisa anajisimamia, riziki zake zinakwenda vizuri, unaona kabisa ana riziki, anafanya vitu vyake kama hivyo, ma reality show anakuja kama hivyo, anapata ma endorsement ya kutosha, matangazo mengi.
My endorsement.
Tulienda kunywa chai na mimi nilikuwepo kule na kwenye harusi nikahudhuria. Kwa hiyo hii sio kwa ubaya tunaisema tu kwa uzuri, umeshanifahamu vizuri, tukahudhuria. Kwa hiyo yani kimsingi ni kwamba ukiona hivyo manake amepata utulivu wa moyo, kwa hiyo maisha yako vizuri kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maendeleo. Unajua kila mtu lazima tuombeane kwa sababu unajua watu walipotoka na wanapoelekea ni kitu kikubwa. Na
Issue ya duka
duka lake sasa, duka ile si alifunguliwa mwenyewe sikachukua
limechukuliwa tayari.
Isa, bado nguo moja moja inatoka.
Hilo.
imeshafungwa pale, hamna kitu kabisa, hadi bango lishatoka, hadi duka lishafungwa, nguo zote zishatolewa,
Bango ishatoka.
Nakumbuka.
Sasa hizi imebaki tu imebaki manini maabaya yanatoka moja moja.
yote ishatolewa, iko wazi kabisa.
Yashatolewa yote. Basi.
Babu Idi, nilisikia kauli ya Juma kwenye kipindi, alisema kwamba bwana kwenye reality show bwana hata akijipendekeza yule wa Mtwara tunaruka naye. Alimmaanisha Harmonize.
Alimaanisha na za ndani wanamtafuta Amo.
Akubali.
Wanamtafuta, wanamuingiza na unajua Amo.
Wewe unahisi anaweza kukubali Harmonize?
Na uhakika 100%. Subirini mtaona.
Jumatano inakuja.
Mimi nawaambieni Jumatano ijayo.
Jumatano hiyo.
Mimi nakwambia Amo yumo kwenye tenti anaingia.
Yumo.
Kwenye tenti.
Mwendo ule ule.
Sasa sisi tent itakuwa la nani? Tutakuwa la bi mkubwa, sisi tutakuwa la sijui.
Au mama na mtoto atasaidia kuwapa mama na baba zamani.
Mimi nakwambia, yani kama Rayvanny alipata simu akawa na sita sita. Akipiga makonde.
Mbio zinakuwa nyingi.
Nawaambieni.
Wezi mmoja.
Wanamtafuta na wanampata. Hii kashauri kutoka huko.
Kasharudi.
Wanampata.
Okay, Babu Idi, sisi tunashukuru kwa time yako brother.
Bana, shukran sana jamani, mambo yanaenda kama hivyo.
Yeah.
Shukran sana kwa kila mtu. Haya ndio hivyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuibie siri kuhusu kesho bwana, kuhusu tatizo bwana kwamba kuna jambo linakuja Jumatano.
Bana, Sheikh Mansuri bwana kaongea Kiarabu na niwaambie sasa exclusive inawapa kabisa. Diamond official kabisa. Amemaliza masomo yake na sasa hivi anazungumza lugha 5. Lugha ngapi?
Lugha 5.
5.
Tano.
Umeshanifahamu vizuri.
Hatari.
Kwanza anazungumza Kiswahili, alafu pili anazungumza Kiingereza, anazungumza Kifaransa, anazungumza Kiespanyol, kile kisenyorita, mamacita, margarita.
Ndio.
Umeshanifahamu vizuri. Alafu mwisho wa siku anazungumza Kiarabu ambacho mmekisikia jana.
Kiarabu.
Mambo mzee.